Karibu sana mgeni, jisikie kama uko nyumbani kwako. Lete mizigo tukupokee na vijizawadi
Wewe tena unavyopenda kula. Na mimi hata sijapika.
Hey, wewe usiniambie hivyo. Yaani mwenzako unajua na njaa kweli.
Amna bwana, rafiki yangu nimekupikia kile chakula chako unachopenda.
Nini?
Si ndizi?
Na nyama.
Eh.
Hey, hapo sasa safi. Asante shoga yangu.
Naya basi, si unajimwagia kwanza.
Nataka niende mjini hapa nikaangalie kioo kama hichi mwanangu. Hivi kinapata bei gani hichi?
Kio kama hivi afu kioo si cha mtumba hiki. Huyu cha mtumba mwanangu bei che tu mwanangu, ukija kumsongesha yule naye mchizi mwanangu, unachukua hata 40 hapa 30 unachukua. Unaona hivi hapa vya mtumba ukienda Machinga Complex pale. Unaelewana hapo tu kio kama hicho hapo.
Oi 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 oi.
Mnyama wanangu, shega shebele, niwaambie au niwaache?
Osh. Shega.
Na nyepesi nyepesi zangu mwenyewe unajua, na connection yangu mwenyewe mwanangu. Unajua nini? Picha ile hapa hii. Ashaliwa. Huyu si mbishi, alikuwa amini, namletea. Kwani wakazi kumrekodi bro? Nikamwambia mama mtu turekodi kidogo. Ah, sitaki sio. Nikamwambia hapana, kidogo tu. Nikasema moyoni nasema ah, kidogo hapo. Nikamwambia maskani. Kipara asingoelewa. Yes sir. Silifahamu. Sema mwanangu, nimepiga ndio. Lakini mtu ana kibenenge shekhe. Oa, Shadow. Eh, mwanangu artist. Ah, sio mchezo.
Sasa mwanangu umeokota hapo mwanangu. Yaani hapo dodo uko chini ya mpera hapo mwanangu.
Au sio?
Amini nakwambia.
Nimekaa fresh.
Ah, so poa hapo wenyewe.
Alafu mzidi ujanja.
Eh.
Maganda mwanangu. Yeye nikubali, wewe nipingi kama mwanao. Wao wanangu ndio wao wanangu, wao wanangu. Ila upala, ah nipinga lakini nini? Mimi namuonyeshea tu kwa vitendo kwamba nakula yule mtoto. Sawa. Ah.
Mwambie.
Oya mimi nawaacha wanangu. Taarifa nisha hapa eh.
Eh.
Baridi.
Shega hapo wenyewe bali tutasomana.
We tamba tu. Utaona we.
Karibu sana mgeni, jisikie kama uko nyumbani kwako. Lete mizigo tukupokee na vijizawadi tukupokee, ila mjini mambo mengi mwenyewe unajua, gopa sana majirani wana mgeni. Yeah. Oh. Mgeni. Yeah.
Sweetheart. Nakumisi sana mpenzi wangu.
Nimekumisi pia.
Lakini vipi hali ya mzee kwa shamba? Maana toka ulivyoenda mkoa rafiki yangu na hali hakai sawa. Shida nini hasa?
Hali ya mzee bado sio nzuri. Yaani kila kukicha hali inazidi kuwa vile vile.
Sababu umemwacha.
Sasa damu sasa imekuja kunipokea jamani.
Hata wewe sasa yule.
Itabidi aweze. Mimi nimewezaje sasa?
Tukunyema ile taweza kulifanya shughuli hizo.
Ataweza bana.
Ah, ila baby. Muda mrefu sana isi.
Ndiyo mwenyewe nilikumisi.
Kweli. Utakuja leo.
Sana wachaje kuja.
Kweli.
Mapema tu.
Poa, mimi nadhani kuna mitikasi dakika 7 baadaye uje basi. Sawa.
Basi sawa. Bye.
Poa.
Mbona kama isharibu kila kitu jamani, mbona kama ishakuwa mtihani? Yaani kumbe Sabi anatembea na umbu? Hapana, hii itanika kwenye mazingira magumu sana nikiendelea kukaa hapa. Inabidi niondoke, Maana kama Sabi akija kujua mimi nimetembea na Umu, alafu naye karudi katembea naye, itakuja kuwa vurugu kubwa sana. Sabi namjua. Sitaweza kuvumilia haya. Sitaweza kuvumilia aibu. Sitaweza kumwangalia Sabi usoni. Bora niondoke. Yes, naondoka.
Mbona mbio mbio hivyo unaelekea wapi?
Naenda kupeleka nguo kwa Dobi.
Kwa Dobi? Toka lini mpenzi wangu na Dobi? Jamani, kila siku unafua mwenyewe. Na sio kufua mwenyewe tu za kwako, pia unafua mpaka ndugu zako. Na wao wanakuona ni hodari wa kufua. Sasa leo tuna kwa Dobi mpenzi wangu.
Kweli baby, lakini leo nimechoka sana.
Mgeni.
Alafu sina nguo hata moja.
Basi sio swala mpenzi wangu. Mimi nimekaa hapa niko bored. Cha kufanya sina kama uniona hapa. Basi nipeleke tu, sio mbaya, tuongozane mpaka Dobi hapo. Chap, turudi.
Tungeenda mpenzi wangu, lakini si hapo tu. Napeleka mara moja alafu narudi. Kwa hiyo unaweza ukanisubiria ama utacheck kwenye simu.
Sawa, sawa mpenzi. Lakini mimi nitakuta hapa hapa na kusubiria, usikae sana huko, sawa?
Kwa hiyo utanisubiria.
Tuacha nguo tunarudi. Sawa, nikuta hapa mimi.
Basi sawa.
Usichelewe.
Usijali.
Sawa.
Sijui nianzie wapi kwa sababu yani hali yangu sielewi, unajua. Yani mwili wangu yani nahisi upo tofauti.
Kivipi yani?
Yani kila nikienda uani, yani nikienda tu haja ndogo nasikia maumivu makali chini ya kitovu. Yani kweli ninaumia sana.
Baby, hiyo isikutishe sana. Hali ya kawaida tu. Binadamu wote kuumwa ni hali ya kawaida, sawa? Mimi ndaenda pharmacy kukuchukulia dawa, utatumia, utakaa sawa. Sawa mpenzi wangu.
Sawa, lakini ni bora tuende hospitali kwa sababu hii hali mimi sijawahi kuiona. Yaani inanifanya mimi nauzidi kuogopa.
Ipo hivi. Ukienda hospitali watakupima, then watakuandikia dawa. Dawa tunakununua pharmacy. Wakati hali inafahamika kwamba hii hapa, dalili hii hapa ni ugonjwa fulani tu. Na ugonjwa wa kawaida za mchafuko wa mkojo wa nini. Ndio maana nakwambia mimi naenda pharmacy na kununulia dawa ambayo itakuwa ndani ya ugonjwa wako, kwa antibiotic nini utatumia, utakaa sawa. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Sawa.
Ah, baby. Njoo basi karibu. Kaka hata uonekani siku hizi mpaka tuje kwako.
Tupo masiku kama hivi mkoja ofisini hapa.
Mimi nasipitaki kabisa hapa mwanangu. Naona warembo warembo wengi ukutani.
Sijakuwa na kitambo na shemeji hapa. Tangu kuja kupiga picha mara ya mwisho mpaka leo sijaona tena.
Mapenzi mapya yale wangu.
Basi.
Penzi jipya na raha yake, mapicha kibao photoshoot.
Kitambo sana sijakuona ndugu yangu.
Sasa mwanangu,
Umeadimika sana.
nipo ndugu yangu. Na uongee mambo ya mke wangu ndio kitu ambacho kimeleta hapa shehe. Unajua nini? Ni bwana, nimeona wewe mwanangu wa busara sana. Na wanangu pale maskani pale kina Yese, kina Boy, lakini sasa si. Kuna vitu vingine huwezi kuhadisia wao. Kuna watu ambao wanaweza kuongea mambo haya, wengine kuongea mambo ya aina hii. Lakini kina Yese yale Ili swala bwana ni saizi yako. Naamini wewe utanisaidia kiushauri na mwongozo pia. Bwana, inafika kama siku ya tatu hivi saizi, lakini kujisaidia haja ndogo hivi nakuwa napata maumivu sana. Na pia sio maumivu tu peke yake, pia tokwa na usaha sehemu za siri. Mwingine anakuwa anajiwasha sana. Yote kwa yote nikawa nimevumilia siku zote tatu hizi nikisubiri labda nitakuwa na afueni nikapona. Sasa mbaya zaidi, jana usiku shemeji yako naye ananiambia anajisikia hivi na kujisikia mimi. Hicho ndio mimi kimenichosha zaidi. Sasa nikaona hii swala inawezekana ikawa zito. Maana nimekufuata rafiki yangu unipe ushauri au mwongozo wa mambo kama haya. Najua wewe kidogo una experience kubwa kuliko kina Ese.
Eh bwana, sema wewe unarukaruka sana mwanangu. Utulie shehe wangu. Yaani mtu wa kudanki danki sana mimi kama.
Jana shehe wangu.
Au si? Ni changamoto shehe wangu. Sasa kiufupi tu labda nikwambie, yaani hiyo tatizo itakuwa tatizo magonjwa yetu haya unajua ya zinaa. Sasa shehe, hiyo ni tatizo. Na unavyoniambia kwamba shemeji naye ana hilo tatizo, maana mtihani kidogo, lakini inaonekana wewe ndio umeusho ile shehe. Cha kwanza ni kupima kwanza, uhakikishe kweli tatizo ni hili au sio hilo. Umeelewa? La pili, matibabu yake pia lazima uende na shemeji, kwa sababu ukienda upata matibabu wewe shemeji akakosa, ina maana bado utakuwa hujafanya kitu. Kutana na shemeji mambo yatakuwa ni yale yale.
Mwanangu, umesema kitu kizuri sana, lakini na shemeji yako hospitali kupima. Hapana. Mimi nitaenda mwenyewe hospitali. Nitapima hii hali.
Na sasa hapo ndugu yangu hamna jinsi, kwa sababu yaani inavyoonekana wewe unaniambia tunaonekana ni mtu haya nilivyokuambia. Na maana wewe utakuwa umerukaruka tu sehemu. Kuna mtu umetembea naye umerukaruka naye ndio umepata hiyo shida hiyo.
Basi sawa bro. Mimi bwana nimekusikia vizuri.
Lakini
Ushauri wako na ufanyia kazi. Basi niseme nini? Basi mimi naomba tunakushukuru niende basi.
basi fresh mwanangu. Sema tu zingatia kama nilivyokuambia. Sababu shemeji huwezi kumwacha. Yaani utakuwa hujafanya chochote yani. Kama unaenda basi wewe nenda tukawahi kujua wewe tatizo ni nini bado uepuke aibu. Lakini matibabu yake lazima wote wawili, wewe na shemeji.
Basi sawa, ngoja nifanye kazi ushauri wako.
Fanya hivyo ndugu yangu sababu ishakuwa tatizo hili.
Sawa, tufua kupiga picha moja au.
Karibu sana sasa hivi fresh mwanangu. Wewe tu picha yako na shemeji iliyekaga hapa ndio ikaja kubadilisha badilisha.
Aya, Yesu ujiweka wewe. Kweli. Basi sawa, mimi ngoja niende bwana, tutasomana basi.
Hamna noma ndugu yangu, karibu tena bwana.
Poa.
Sema kama hivyo nilivyokuambia, zingatia.
Sawa, haina noma.
Jambo la muhimu sana.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Yeah.
Yeba.
Bwana vipi mwanangu?
Shwari vipi?
Kama kaa.
Waka.
Baba Nio.
Shwari.
Niaje mwanangu?
Ndio, mkaa.
Yaani mwanangu huyo mwanangu anasumbua wewe siku hizi wewe.
Anaposti mtandaoni.
Ah, kamweka profile. Huyo jamaa.
Bwana Umbo. Umbo vipi? Mbona kama uko sawa leo?
Bwana niko poa, niko poa. Endeleeni, niko fresh mwanangu, endeleeni tena noma.
Hapana, wewe utakuwa na kitu kwa sababu sisi ni washikaji tunajuana. Mara nyingi tukija hapa maskani huaga shamla shamla nyingi, lakini leo tunakuona umepoa. Eti Umbo.
Mimi niko poa shehe.
Ami. Kapigwa tukio huyo tayari huyo. Atakuwa nio sijui kashamwacha hapo alipo. Yaani hapo saizi hapo. Hamna kitu mwanangu. Wewe unaenda wapi wewe? Oya. Umeachwa nini mwanangu? Ah, mwanangu. Unajua jamaa anatamba sana huyu.
Huyu jamaa atakuwa na shida kwa sababu sio kawaida yake. Tushamzoea mara nyingi tukijaga hapa maskani shamla shamla nyingi, huyu atakuwa kapigwa tukio.
Au kashavurugwa na mkewe rafiki yangu.
Basi tumwache, atajua mwenyewe kwa sababu tumemuuliza hapa yuko kimya. Atajua mwenyewe.
Eh, maana yake huyu bwana angeshatamba saizi hapa. Angeambia hapa, we nini bwana? Ni mwangu nini na nini na nini na nini na nini.
Wewe wanangu. Mimi jambo huwa naambieni tu. Sasa mimi yenyewe ndio kama ndugu zangu hivi. Ila nimeficha ficha hapa, nimekaa kimya lakini da. Wala wasanii tu. Unajua zunguka mimi nilikuwa na dem nani yule? Ndio. Yule dem mwanangu alinipa gonjwa. Afu gonjwa mpaka familia yangu mimi nilipeleka mshikaji wangu. Yule dem alinipa gono. Ushanifahamu? Afu mpaka umi kakisanga kama mwana wife rafiki yangu kisa ugonjwa unipa dem. Sasa mbaya zaidi, hezi hata kwenye simu nikimpigia hapatikani, nataka nimchane. Na pia kitani simuoni. Na kwenda kwao mimi nashindwa, unajua pale kwao sina kwa demu wangu yule Sabi. Sasa kina pale na kwa miusho na muza vipi sasa? Kwa pale nimekaa mpaka na akili kai sawa yani. Demu kwenye simu hapatikani, simu kazima, sijui katika ni sijui imekuwaje, sijui na kitaa yupo, sijui kasa katembelea wapi. Afu demu yeye kanipa gono. Kwa hiyo manga ipo hapa nimevuka funda kanimchane na kanimchane ni msanii kweli kweli mwanangu. Ah, ule mmeusho kweli rafiki yangu. Mimi sasa sikujua. Mzuri hata ndani nje ni mzuri, lakini ndani mwanangu kumbe kaoza inaonekana.
Umbo, wewe msubiri kwanza nikwambie kitu kimoja. Unakumbuka mara ya kwanza ulipoleta stori yake maskani? Nilikwambia nini? Yes, unakumbuka? Labda tu nikukumbushe kitu kimoja. Nilikwambia kwamba sio kila mwanamke ambaye unamuona katika macho yako ni mzuri, kwa sababu huwezi kujua huko alikotoka amepitia visanga vingapi, alafu wewe unakuja tu unakurupuka ukatembea naye. Angalia sasa hivi sasa ukaanza kujuta.
Tatizo nayo macho juu juu sana. Huyu kila atachokionacho tu
Sema nini wanangu? Huu sio muda kulaumiana. Yaani huu muda nataka mlaumu na kitu tunachokifanya. Mimi machujujusi natafuta desturi yetu hiyo. Ishi imetokea, mimi nimepata hiyo kitu sasa nitafanyaje?
Habari zenu?
Salama, karibu.
Asante. Umbo, samahani, naomba kuongea naye mara moja.
Okay. Sema na pale.
Ni maongezi ya siri, naomba tuongee mara moja mimi na wewe.
Wewe ongea tu hapa hapa. Wote wanangu hawana shida yoyote hapa. Au kwa siri ambao wanangu ndawaficha.
Ya, Umbo, jaribu kumsikiliza bwana.
Amie. Sema unasema ni kitu gani?
Umbo, sio kila kitu unachotaka kuongea mimi na wewe mpaka marafiki zako wajue. Vitu vingine ni mimi na wewe. Njoo tuongee tu mara moja.
Sabi, niko out of mood unajua eh. Afu usituvuruge unajua eh. Na hapa nimekaa sina mood nzuri kabisa yani. Kwa vipi wewe unaweza kujikataa tu kama hivi sema hapa hapo huwezi jikataa Sabi. Ah.
Umbo.
Mtoto wa kike yule pale, usimpanikie, msikilize.
Mimi sija panic, yaani panic mwanangu, mimi panic hapa. Sija panic. Namuelekeza tu kwamba mimi aseme atatoa kusema sema hapa. Hawezi basi ndio ataniambia bro. Mpaka mimi mpaka sasa mimi huko siwezi kuja, it's okay.
Basi sawa. Sisi tukaja kulaumiana baadaye.
Lawama tena. Mpaka anatutisha hivi.
Basi sawa, mimi naongea. Marafiki wawili. Mnapendana wenyewe. Mkaamua kutembea na mwanamke mmoja.
Mgeni. Yeah. Karibu sana mgeni, jisikie kama uko nyumbani kwako. Lete mizigo tukupokee, na vijizawadi tukupokee. Ila mjini mambo mengi mwenyewe unajua, gopa sana majirani wana maneno kuzua, wasije kukulaghai mimi nawajua, tena ukiwafuata watakuzuzua. Yeah, oh, oh, oh. Nimekumbatia bomu la nyukilia, ona maisha yangu yanaangamia. Ukiona mtu mzima analia ujue kuna sababu.